Safari za masafa marefu zimekuwa sehemu ya maisha yake. Kwa miaka 12 sasa anaifanya kazi hiyo ya kusafirisha mizigo kutoka humu nchini hadi mataifa jirani ya Afrika, akiendesha malori makubwa, kazi ambayo ni nadra kufanywa na wanawake. Kumfahamu vyema basi, makinika kwa simulizi ya mwanamke huyo bomba ambaye ni dereva mahiri, nguzo yake kuu ikiwa kuipenda kazi yake na kujiamini.
Kwa majina naitwa Veronica Wanjiru, nilikuwa instructor katika AA Driving School. Ndio nikapata mwenzangu mwenye alikuwa mwalimu kwa kampuni moja yaitwa Sangani. Ndio akaniambia hii kazi, mahali yako hii kazi ya transport ni kazi mzuri. Ambapo wakati nilienda nikafanya interview, mwanzo niliona ni kazi ngumu, gear lever yenyewe haijaandikwa magears. Kwa hivyo sasa nikashindwa, hii gari utakuwa uendeshaji na ujui gear fulani iko mahali fulani. Tena ile reverse yake ilikuwa nikaona matatizo hiyo tena. Nikaona hii sitawezana nayo. Ndio mimi nikarudi kazi yangu ya instructor. Ndio hapo baadaye sasa alirudi akaniita yule bosi akawa anitafuta. Ndio nikaenda tukafunzwa. Wakati nilifunzwa nikaona kumbe hata sio kitu ngumu hii kufanya. Nikawa sasa nimemakinika pale. Ndio mara ya kwanza kutumwa safari refu, sikuwa nimejua kwenda Uganda ni wapi. Kwa hivyo sasa nilikuwa naelekezwa na wenzangu na simu. Nimefika mahali fulani, haya shuka, kuna mshuko mahali fulani, chunga, weka gia namba fulani. Nilipelekwa kutoka Mombasa mpaka Uganda na wenzangu na simu. Gari kama iko sawa, naenda ofisini, kunywa mafuta, napewa oda mahali naenda, kama ni Mombasa, ama ni Thika, ama Nairobi, nipakie kwenda Rwanda, ama kwenda hiyo Uganda. Nikipewa oda sasa safari inakuwa tayari hiyo. Lakini kikuja mimi nakujanga nikiwa prepared, safari inaweza anza wakati wowote. Ndio kwa naona kwa hii gari niko na bagi dogo hapo, nimeweka manguo zangu kidogo.
Unapokuwa njiani unachukua masaa mangapi katika safari yako kwa siku moja?
Safari yangu mimi huwa inategemea na nguvu zangu, kwa sababu inaweza kuwa leo nasikia niko na nguvu na kesha. Kisikia mwili umekataa, kuja nipumzike mahali kama Mutito 30 minutes, niende mpaka Gilgil. Pima weighbridge, naweka tu kando hapo weighbridge nalala. Naanza safari yangu kesho yake. Safari ya leo ni ya kwenda mahali kunaitwa Kasese, boda ya Uganda na Congo. Tapeleka makaratasi ya simiti.
Na itakuchukua muda gani wewe kutoka hapa mpaka Kasese na kurudi?
Siku ya 6 nitakuwa hapa.
Siku 6 barabarani, mwanamke peke yako, unajisikia vipi?
Niko sawa, nimezoea. Mwanzo tulikuwa tuna matanboy, ambapo wakati matanboy walikuja wakashukishwa, mimi yangu naonanga niko sawa kabisa kwenda peke yangu, sinanga shida yoyote. Ambapo nikipata shida wanaume tuko nao barabarani, hata kama sina mwenzangu kampuni hii, nikiinua mkono barabarani, wanaume wanasimama, mama shida gani? Nikielezea nasaidiwa. Kazi ni kuzoea, ukizoea haina tatizo yoyote. Watu wanafikiria mtu akiwa barabarani lazima akuwe ametumia kitu ya kumweka hai kama vile miraa, atumie sigara zake, wengine wajapombe kidogo, lakini sina uraibu wowote. Sina lolote. Hata kwa hii gari ukiangalia kuna redio, na nataka nikuwe keen sana kusikiza gari vile inaenda, engine huko nyuma, in case of anything nitakuwa niko aware. Sitakai kelele yoyote kwa gari.
Kama mwajiri wa Veronica, unalichukulia vipi hili swala la wanawake kujitosa katika sekta ya magari ya masafa marefu?
Kazi kwa wanawake in the transport industry iko mingi zaidi sana. Watu wanatafuta madreba, watu wanatafuta mechanics, na tunajua wanawake wako na ujuzi ya kuendesha gari, ya mechanics. They are good in electronics also because most of the vehicles siku hizi niko na computer and they can do good electronics also.
Ni hakuna kitu ngumu kwa hii kazi. Ni ile tu ukuwe na roho ya kufanya hiyo kazi na ukuwe na confidence hiyo. Haitaki mtu muoga. Kwa sababu wanawake wengine wanasema, hiyo gari kubwa sana siwezi endesha. Haina tatizo. As long gari dogo unaweza endesha, hata hii kubwa unaweza endesha. Ile tu ukubwa wake ni ile kujua tu length ya gari na height ya gari yako, hautakuwa tatizo yoyote. Ndio ukijua length yako wakati unapiga kona, unajua utachukulia kona wapi.